Mimi naitwa Hadija Gogo, nagombea nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu. Kwa sasa nipo katika jimbo la Ubungo, nafasi ya katibu ngome ya wanawake. Nimependa kugombea nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu ili nipeleke changamoto mbalimbali za jimbo la Ubungo na nitetee maslahi mazima ya chama cha ACT Wazalendo, na pia nitoe mchango wangu katika kufanikisha ushindi katika uchaguzi mkuu ujao.
Jina langu naitwa Hamadi Rajabu Tao. Narudisha fomu ya kugombea nafasi ya katibu wa Ngome ya Wazee Taifa. Kwa nini nagombea nafasi hiyo? Kwa sababu niliteuliwa na kamati kuu kushika nafasi hiyo baada ya yule mtu ambaye alikuwa anashika nafasi hiyo kuondoka. Kwa hiyo kamati kuu ikaniteua mimi kushika nafasi yake. Sasa nimeishika nafasi hiyo kwa miaka 2. Kwa hiyo kuna programu nyingi, kuna mipango mingi ambayo nilikuwa nimeipanga lakini sijaweza kuitekeleza. Kwa hiyo nimeamua kugombea tena nafasi hiyo ili niweze kutekeleza mipango mbalimbali na programu mbalimbali ambazo sikuweza kuitekeleza ndani ya miaka 2.
Mimi naitwa Chiku Afla Abwao, ni kaimu mwenyekiti wa Ngome Taifa. Nimeamua kugombea nafasi ya mwenyekiti Ngome ya Taifa, mwenyekiti wa wanawake Ngome Taifa. Mimi nimeamua kugombea nafasi hii, kwanza nimeshaanza kuitumikia kama kaimu ambaye nilichaguliwa kama kaimu wa kuhakikisha tunaiunda ngome vizuri, tunaitengenezea mwongozo wa kutuwezesha kufanya kazi ambayo tumeifanya kikamilifu sana. Na nimezunguka baadhi ya mikoa kuhakikisha ngome inakuwepo, inapata uongozi. Kwa hiyo nimeona ni vizuri nikagombea hii nafasi ili niweze kukamilisha kazi. Kwa sababu mpaka sasa tumefanyia kazi mikoa 15 ambayo ndio itaingia katika uchaguzi. Kwa hiyo nimeona ni vizuri nigombee ili niweze kukamilisha hii kazi, niweze kutembea Tanzania nzima, bara na visiwani, kuhakikisha ACT Wazalendo tunakuwa na wanawake wa kutosha kujenga chama, kwa sababu kama unavyojua chama, mwanamke ndio nguvu ya chama. Kwa hiyo nimeona nigombee ili nihakikishe nchi nzima tunapata viongozi wanawake, tunapata wanachama wa kutosha ili tuweze kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi unaokuja hapo mwezi wa 10.